Nitakuwa nawe, milele. Mkono wako wa rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana nilinde nisiwe gizani. Nitakuwa nawe, nitakuwa nawe, sitakuacha milele. Mkono wako wa rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana nilinde nisiwe gizani. Mwokozi, Mwokozi ulinipenda mimi. Mwokozi, Mwokozi ukanifia mimi. Mwokozi, Mwokozi ulinipenda mimi. Bwana nilinde nisiwe gizani. Mwokozi, Mwokozi ulinipenda mimi. Mwokozi, Mwokozi ukanifia mimi. Mwokozi, Mwokozi ulinipenda mimi. Rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana nilinde nisiwe gizani. Nitakuwa nawe, nitakuwa nawe, sitakuacha milele. Mkono wako wa rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana nilinde nisiwe gizani. Nitakuwa nawe, nitakuwa nawe, sitakuacha milele. Mkono wako wa rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana nilinde nisiwe gizani. Nitakuwa nawe, nitakuwa nawe, sitakuacha milele. Mkono wako wa rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana nilinde nisiwe gizani. Nitakuwa nawe, nitakuwa nawe, sitakuacha milele. Mkono wako wa rehema, wema, Bwana niangazie, niangazie nuru yako milele. Bwana.
Mungu awabariki sana wazazi, makofi hayatoshi, vigelegele. Amen. Tunaposikia ujumbe mzuri watoto wanapoimba, basi tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo ambalo wameimba ili ikawe hivyo kwao. Sasa niwaombe wale ambao wameandaa mistari, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Clara Bernard, naenda kusoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Given David, naenda kusoma mstari 4. Furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rabi Samuel Kamani. Naenda kusoma mstari wa moyo. Mstari wa moyo unapatikana Zaburi 23 mstari wa kwanza, nayo nasema, wewe mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bright, naenda kusoma Isaya 60 mstari wa kwanza, nao nasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jagrasi Lameck Lema. Nasoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, nao anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mshe Suleiman, naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao unasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na uokovu wangu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Imani ya Mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kristo iliyo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa miili na uzima wa milele. Amen. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini kinga ya dhambi itafukuzia mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Matias, naenda kusoma ungamo la dhambi. Mungu Mwenyezi, Baba ya rehema, mimi maskini na dhaifu na kuzaliwa kati ya hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukosea mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nasitubu dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, ushike mwenendo mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Naenda kusoma sala ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kristo Elias, naenda kusoma alama ya tatu. Ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godgiven Julius, naenda kusoma Yeremia 17 mstari wa 7. Nao nasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ya Baraka mimi naenda kusoma Yakobo 4 mstari wa 14 nasema, jizuieni mbele za Bwana naye atawakuza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Benjamin, naenda kusoma Mithali 16 mstari wa 18, na unasema juu ya mambo yote juu ya kanisa langu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 27 mstari wa kwanza unasema, nakimbilia Bwana siku zote. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yesu Daniel, na kusoma mstari wa nne katika Mathayo sura ya saba.
Majina naitwa Yesu Benjamin, naenda kusoma Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza nao unasema, msihukumu msihukumiwe nanyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Aida Mshana, naenda kusoma Zaburi 36 mstari wa kwanza nao unasema, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti zangu na dua zangu. Amen.
Bartolomeo Michael, naenda kusoma Mithali 10 mstari wa kwanza nao unasema, mwana mwenye hekima amfurahisha babaye, bali mwana wa mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Amen.
Zaburi 9 mstari wa kwanza nao unasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yake yote ya ajabu. Amen.
Vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, asiye mwana wa azali wa Baba, mwenye yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, asiyeumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba. Yeye huyu vitu vyote aliviumba, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, kama yanenavyo Maandiko Matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa wokovu, kwa hukumu walio hai na wafu. Ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa, katika Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi, tutazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa milele. Amen. Kwa majina naitwa Ruth, napenda kusoma Mstari 22 mstari wa kwanza, nao nasema ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maulina Edison Mkipila, naenda kusoma Marko 10 mstari wa 14, nao nasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Golda, naenda kusoma Zaburi.
Moja mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala keti barazani pa wenye mzaha.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Daudi George, nasoma management ya usharika. Mchungaji wa usharika anaitwa Gideon William, na mwinjilisti wa usharika na mchungaji wa mazoezi anaitwa Winston Kweka, na mshirika wa usharika anaitwa Irene Peace Ndinga, na mlinzi wa usharika anaitwa David Mgamba, na katibu wa usharika anaitwa Antidius Mtalemu. Amen.
Amen. Mungu awabariki. Hayo yote mliyoyasema mkayaishi. Amen. Wazazi tuwashangilie kwa watoto kwa makofi ya Utatu Mtakatifu. Amen. Barikiwe sana. Amen. Amenifurahisha mtoto wa mwisho ambaye ametoa utambulisho wa watumishi wa ushirika. Mungu akubariki sana. Basi watoto, mnaporudi kwenda kukaa, tutakuwa.